Niseme la chai.
Ndio, mwambie muuguze. Unataka kusema?
Niseme tu moja tu kwamba tunawashukuru. Katika shukrani hizo ni kwamba bado muendelee kutuombea. Baba Askofu, kupitia mahubiri yako mambo mengi umeongea, kitu hasa na kutuelekeza namna tutakavyoendea njia ya Bwana kuifanya, na sisi tukiwa kielelezo. Bila Mungu hatuwezi tukafanya jambo lolote. Tunahitaji msaada wenu. Ninyi ni wengi, sisi au mimi ni peke yangu, au mimi tuko wawili na mke wangu pamoja na wachungaji wote wa jimbo hili. Muendelee kutuombea. Tunatamani sana tumwakilishe Kristo katika usemi wetu na mwenendo wetu na matendo yetu, ili kusudi tuonyeshe njia ya Bwana na tumalize mwendo salama. Mungu awabariki Wakristo wote, upendo wenu ulionyesha kwetu. Tunaomba muendelee kutuombea ili tufanye kazi ya Mungu salama kwa ajili ya utukufu wa Mungu mpaka pale tutakapofikia. Saa yetu ya kuondoka ikishafika, hata ingekuwa mwaka mmoja, tutaondoka tu, kwa sababu ndivyo Mungu alivyokusudia. Amen. Kwa hiyo Mungu atubariki na Mungu awabariki.
Amen.
Tuendelee kuombea ninyi, Mungu awajaze nguvu na kamilifu wote katika Kristo Yesu. Lakini Baba Askofu pia nimalize kwa kusema tunashukuru hata kwaya ya Kesha na ambayo umeiona hapa Shani kwa Roho kwamba imerudi na ina nguvu zote.
Mm. Mm.
Kesha na kwaya. Kwa kweli tunawashukuru sana Kesha Nami, songeni mbele. Kwa hiyo pamoja na kusonga mbele, hata basi lao na kwa Mungu washarika wote watuwezeshe tufanye mambo ya kiroho. Yesu anarudi. Tufanye mambo ya kiroho, tumheshimu Mungu wetu katika maisha, tusiende na unafiki katika kanisa.
Amen.
Tuende kumtumaini Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wetu wote.
Amen.
Ukipewa nafasi hata ya ukikoni, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Jeuri jeuri kanisani, jeuri jeuri kanisani.
Mm.
Sasa usio na nafasi.
Mm.
Tufanye kazi ya Mungu kwa kujitoa na kujitolea, sio huni huni kanisani. Hapana. Tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wetu wote. Lakini cha pili, tufanye maendeleo katika makanisa yetu.
Amen.
Kanisa letu ni kanisa kubwa. Ni kanisa linalotumainiwa.
Amen. Amen.
Kiongozi wa serikali anazungumza hapa, anazungumza tu kidogo, lakini linatumainiwa sana mahali popote. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linatumainiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata madhehebu mengine pia yanakopi wakati fulani mambo mengi kutoka kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waaminifu. Kwa hiyo wanakopi mengi sana. Utakuta makanisa mengine yanaanzishwa mapya, yanachukua na kalenda zetu ziko kule, yanachukua na kumwabudu Mungu wetu ziko kule, yanachukua na majoho yetu ziko kule. Makanisa nasema makanisa mengine mapya yanaona kesho. Lakini kanisa letu liko imara. Kwa uimara wake ni pamoja na wewe na mimi tuwe imara siku zote. Tusiyumbishwe na mtu.
Amen. Amen.
Wakristo wote wa jimbo la Mbeya Mashariki, Mungu atuimarishe, atutie nguvu, atuwezeshe tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wetu wote, tujue kwamba kuna hesabu tutatoa mbele za Mungu.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu awatunze katika yote.
Amen.